Tukio hili la leo ni mkutano wa wadau wa vyama vinavyosimamia wafanyakazi Afrika. Tukio hili sisi kama Tanzania tunapata heshima ya kuwa wenyeji mwaka huu, ambao huu ni mkutano wa 46 tokea kuanzishwa kwa mikutano ya namna hii. Malengo makubwa ya mikutano kama hii ni kukutana wadau wao ambao ni viongozi wa ngazi za juu kutoka nchi zote za Afrika, ambapo wanapata nafasi ya kujadili changamoto na mafanikio mbalimbali ambayo wameyapata katika mwaka uliopita, lakini pia wanapoelekea mbele pamoja na challenges au zinazotokea mara kwa mara. Mfano, mwaka huu wanajadili juu ya changamoto zinazotokana na mabadiliko ya maendeleo ya kidunia, hasa katika eneo la teknoloji na jinsi gani wanaweza wakaendelea kuwapigania wafanyakazi katika kupata haki zao. Sisi kama serikali tumepata nafasi ya kuja kuzungumza nao, lakini kwanza kuwatia moyo kwamba vyama hivi vya wafanyakazi lazima viendelee kuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za wafanyakazi, kwa sababu serikali kama serikali kama mdau sawa inatambua uwepo wa wafanyakazi, lakini najua wanasema Waswahili kwamba anayejua wanasema utamu wa ngoma ni yule anayecheza, kwamba hawa kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi ni wadau wakubwa katika serikali, katika maana ya kuwakumbusha na kuwajulisha serikali juu ya changamoto na nini kifanyike ili kutengeneza mazingira mazuri. Na ni pia nimetumia nafasi hiyo kuwakumbusha pia hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zinafanywa na serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa Tanzania wanakwenda katika mazingira mazuri, ikiwemo utekelezaji wa mikataba ile ambayo imeamuliwa katika mikutano mikubwa, ikiwemo ile ya wadau wa kazi ILO, ambayo mara kwa mara Tanzania, ambao sisi tumekuwa moja ya vinara katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza mikataba ile, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya wafanyakazi wetu wa Tanzania. Lakini pia tumetumia nafasi hiyo pia kuwakumbusha kwamba vyama kama vyama vya wafanyakazi Afrika ni muhimu vikajua kwamba umoja wao huu usiwe umoja ambao unalenga kujadiliana tu mambo kila siku, lakini pia huo umoja ambao unalenga kutoa matokeo chanya. Kwa hiyo wanapoona wenzao wa nchi fulani wanalega katika kutekeleza, basi ni wajibu wao pia kwenda kuwasaidia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, na mwisho wafanyakazi wa Afrika wawe katika mazingira mazuri ambayo yanaweza kuwasaidia kujiendeleza, sio tu katika kazi, lakini pia katika mazingira mengine ikiwemo eneo la elimu, ikiwemo eneo la afya zao, hiyo na pamoja na mambo mengineyo. Lakini pia sisi kama serikali ya Tanzania tumeona kupitia fursa hii pia tuwape nafasi hawa waliokuja wapate kujua mambo mazuri yaliyofanyika katika nchi yetu. Na moja eneo ambalo nataka tuwaelekeze ni jinsi ambavyo tumeweza kurekebisha sera za mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, ambapo sasa tunakwenda kuangalia mpaka wale watu ambao ni wa mtaani au ambao wanaonekana kwamba hawa hawana tuseme wanaonekana hawana access ya kupata pensheni na misaada mbalimbali ikiwemo ile ya afya na kujitegemea wenyewe. Sisi tumefanikiwa kurekebisha hiyo na kwamba sasa tunaangalia mpaka watu wale. Kwa hiyo katika kikao hiki pia kupitia taasisi yetu ya NSSF watapata nafasi pia ya kuelekezwa, kufundishwa na kujua jinsi ambavyo serikali imefanikiwa katika hilo. Lakini pia kupitia mfuko wetu wa WCF ambao unaangalia afya za wafanyakazi wanapopata matatizo katika maeneo ya kazi, hasa kama kuvunjika, ajali na mambo mengineyo. Tumerekebisha sheria, lakini pia tumeanza kutoa mafao hayo mapya. Kwa hiyo nayo pia kuwaelekeza wa viongozi wa wafanyakazi Afrika waangalie pia haya mambo, ili kama ikiwezekana katika ile lugha ya kutengeneza mazingira mazuri ya Waafrika au wafanyakazi wa Afrika, basi nao wakaende kupeleka sera hizi makwao ili waweze kuendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Tumaini Nyamhokya, ni rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA. Kama mlivyoona leo tumefungua mkutano wa baraza kuu la shirikisho la wafanyakazi Afrika OATUU. Mkutano huu wanafanyika nchi mbalimbali, lakini kwa mwaka huu viongozi wa shirikisho wameona waulete Tanzania, na sisi tulionyesha utayari wetu kwamba tunaweza tukauhost.
Na kwa sababu ya amani na imani walionayo kwetu sisi kama Watanzania, jinsi ambavyo tunafanya kazi vizuri na serikali na wanavyoona tuna achieve, tunafanikiwa mambo yetu, wakaona waje huku, na wanavyokuja huku wanajifunza mambo mengi pia. Umeona hapo tuna mada kubwa hapa ni kuonesha namna gani haki za wafanyakazi zinasimamiwa na maslahi ya wafanyakazi yanapatikana vizuri bila shida yoyote. Sasa wanachojifunza kwetu ni kwamba sisi tumekuwa tukifanikiwa mambo yetu mengi bila fujo, kwa sababu nchi zilizo nyingi kuna magomvi makubwa sana kati ya viongozi wa wafanyakazi na serikali, kana kwamba sasa vyama vya wafanyakazi vinageuka kuwa wapinzani wa serikali. Sisi kwetu hapa tumelichakata sana, na baada ya kuingia kwenye nafasi hizi tumejadiliana na kukubaliana kwamba huwezi kugombana leo na serikali na kesho ukataka ukae nao mezani tena kujadiliana nao jambo jema. Kwa hiyo tuliamua kuiomba serikali ifungue milango kuanza kushirikiana na sisi, kujadiliana na sisi. Ndio maana mnaona hata leo amekuja kwenye ufunguzi wa hii siku ya awali ya kwanza ya mafunzo, amekuja Mheshimiwa Waziri wa Kazi, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Lakini siku ya uzinduzi wenyewe rasmi wa shughuli yenyewe ambayo tutakuwa na ajenda zile kubwa za moja kwa moja za mkutano wetu, anakuja kufungua Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa muone uzito ulivyo, lakini sisi tunapata hao viongozi kwa sababu ya aina ya ushirikiano tulionao. Baadhi ya maeneo mengine huwa tunakwenda na hatupati mapokezi ya viongozi wakubwa, lakini kwa hapa umeona jinsi ambavyo tumekwenda nao, wanajifunza kwetu namna ambavyo tunaishi na kujadiliana na serikali. Na ninyi wenyewe mnaona, na tumewapa mifano ikiwemo ni juzi tu tumeona mwezi uliopita wafanyakazi wamepokea mshahara wenye nyongeza ya asilimia 35 kwa kima cha chini, na vyama vyote vimenufaika nao. Na sekta binafsi ndio tuko mbioni kukamilisha, kwa sababu upandaji wa mishahara wa sekta binafsi sio sawa sawa na ule wa sekta ya umma. Sekta binafsi ina utaratibu wake na kamati zake ambazo zinapelekea moja kwa moja mishahara inapanda, jambo ambalo Mheshimiwa Waziri ametuhakikishia kama sio mwezi huu wa 9 basi wa 10 watakuwa wameshatangaza kima cha chini cha sekta binafsi. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri na serikali na wenzetu wanajifunza haya, kwamba mbali na kwamba tunapigania haki za wafanyakazi, lakini tunapigania hizo haki kwa hoja, wala sio kwa vita.